Peter Michael Madeleka ni wakili wa mleta maombi Emmanuel Ernest Kagongo dhidi ya Inspector Jenerali wa Polisi na wenzake kwenye shauri dogo la jinai Miscellaneous Application namba 3 ya mwaka 2022 kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kivukoni Kinondoni, shauri ambalo tumelifungua kwa ajili ya kuomba amri ya mahakama ili mwili wa marehemu Stella Moses ambaye aliripotiwa kujinyonga akiwa katika mahabusu ya kituo cha polisi Mburahati, Dar es Salaam uweze kufukuliwa na mahakama iweze kujiridhisha mazingira ya kifo hicho kama ni cha kawaida au sio cha kawaida, na kama sio cha kawaida basi waliokisababisha kifo hicho waweze kuchukuliwa hatua za kijinai, na kama kifo kilikuwa ni cha kawaida basi kumbukumbu ziweze kubaki hivyo kwa usahihi wake. Sasa shauri lilikuwa limekuja leo kwa ajili ya uamuzi mdogo mbele ya Mheshimiwa Lyamuya kwa sababu kulikuwa kuna hoja zinazobishaniwa. Hoja zenyewe zilitokana na ukweli kwamba baada ya mleta maombi kufungua maombi hayo, wajibu maombi walipaswa kufaili viapo kinzani au counter affidavit kwa muda ambao mahakama ilikuwa imeutoa. Sasa ule muda ulipofika, vile viapo kinzani baadhi ya wajibu maombi walikuwa hawajavifaili mahakamani. Kwa maana hiyo, wale ambao walikuwa hawajafaili hivyo viapo walikuwa wamepoteza haki ya kuweza kujadili hoja za kisheria au hoja za kawaida, na walibakiza haki ya kuweza kujadili hoja za kisheria peke yake. Sasa leo ni mara ya pili tunakuja mahakamani, na kwa sababu ambazo nasema sio za kisheria, shauri limeshindwa kuendelea. Mara ya kwanza tuliambiwa kwamba mheshimiwa hakuwa na kumbukumbu kwamba shauri hilo lilikuwa linakuja tarehe hiyo, lakini mawakili wa pande zote walikuwa wamefika mahakamani. Kwa hivyo ikapangwa kwamba shauri hilo lije lisikilizwe, litolewe uamuzi mdogo leo ambao ni tarehe 20 na leo tarehe 13 mwezi wa 6 2022. Lakini kwa bahati mbaya jalada hilo mahakamani halikuwepo, na ni jambo ambalo linasikitisha kwa sababu mahakama inapokuwa inapanga tarehe kwa ajili ya kufanya jambo lolote kuhusiana na shauri lililoko mbele ya mahakama, basi jalada linapaswa kuwepo mahakamani kwa sababu ndiko ambako kumbukumbu za uendeshaji wa kesi hiyo zinatakiwa kuwepo. Lakini leo jalada halikuwepo na hakimu husika hakuwepo, na shauri tumeambiwa limeahirishwa mpaka tarehe 28 ya mwezi wa 6 ambako litakuja kutolewa uamuzi mdogo kwa kwamba wajibu maombi ambao hawakuweka maombi yao, hawakuweka viapo vyao kinzani, wanayo haki ya kuendelea kuleta maombi hayo nje ya muda au la. Kwa hiyo hayo yatajulikana tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 kwa shauri hilo litakapokuja tena mahakamani. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio yaliyojiri leo mahakamani.